Useme ni mimi nimetoa.
Hapana, msipigane haki. Msipigane, nataka
Hapana, atatoka kwangu.
Hata hiyo mimba yenyewe kwanza hata nimesikia si ya Kevin.
hapana, nataka tu
Mhm.
Ule mjaluo wa hiyo plot yenyu mwenye mmekuwa mkilala na yeye.
Ndio daktari wako alikuwa amekwambia.
Ah, ah, ah.
Ah ah, hebu toka.
Haki, msipigane, msipigane.
Usiniguze. Jaribu medical but I work.
Umeendaenda usi sana.
Nimeenda OC huko Saudi, nimepelekwa na mabosi wangu mpaka wamechoka, wakaniambia nirudi Kenya mpaka mguu ipone kwanza.
Tu pole pole, alafu ndio taenda nitakupeleka kwa daktari.
Okay.
Nitamuita, nitakupeleka mahali tutapatana naye.
Okay.
Alafu akuangalilie hiyo mguu kwa sababu hiyo ndo pia ilichangia we kukuja. Ni make sure amekusaidia.
Unaleta bwana mwingine kwako. Huku unasema ni kwako.
Mi si bwana yake.
This is my house.
Mm?
Nitawaelezea mi ni nani.
This is my house.
Situkae chini basi tuongee.
Hakuna.
Chapa yeye kabisa.
Ni haki, mtulie haki.
Chapa yeye.
Tulieni.
Niache. Niue.
Ni kama mzazi wake na unamfanyia hivyo si vizuri.
I thought Mama promised me a mockingbird, and
Sijasema mzazi wake alikufa. Mi si mzazi wake.
Usitupandishe bahati yake haki.
each note that she sings kind of
Si mzazi wake.
Wewe si mzazi wake.
reminds me of her.
Mi si mzazi yake. Mzazi wake alikufa.
A brand new bottle.
So kama wewe ndo kama unajua nimeamua mkae hapo wawili at least kwa sababu naona kuna mambo yenye kijana anasema, mama yake anasema yenye wanajua ukweli na ni kama wanakuficha wewe. Unaona? So ni afadhali Amina at least nashukuru hujaenda. At least
Huyu amewekwa kwa giza, amewekwa kwa giza, amewekwa kwa giza, amewekwa kwa giza na unanajua kila kitu.
ndio maana nimesema at least mkae hapa chini wawili.
Yaani unaishi na mtu muongo, muongo kuliko shetani.
Na mbona unataka kumrudia kama ni muongo?
Sitaki kumrudia.
Na mbona uko hapa?
Sitaki, nataka haki yangu tu.
Si uko hapa na watu nini ndio urudi kwangu?
Nataka haki yangu.
Hatunajua hataki kumrudia, anataka tu haki yake tu at least.
Nataka haki yangu mimi.
Aya, kitu ya kwanza alisema anamsupport. Ulikuwa unamsupport ukijua ni muongo?
Mimi sikuwa najua ni muongo. Sasa ndio nimeamini ni muongo na ile uongo yote amesema hapa.
Umejua saa hii? Wacha nikwambie.
Hakuna kitu imagine unaweza niambia.
Ah, wewe mimi hata siongei na wewe. Ah, hata siongei na wewe tafadhali, na uninyamazie juu uko kwangu.
Huyo mama amekuweka kwa giza.
Tafadhali ninyamazie juu uko kwangu. Wacha nikwambie. Unaona, wacha nikuonyeshe hizo picha venye nilikuja huku kukiwa.
Kwani si huyo alisema kulikuwa na shamba.
Ah, unaona hapa? Hii ilikuwa uwanja but kulikuwa na kanyumba pale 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 kwa kona.
Hiyo kiwanja nani amenunua?
Unaona hapa? Ni bwanangu juu
Aka nyumba kama mabati.
Hiyo kiwanja si bwanako amenunua.
aka wewe nyamaza. Usiongee nikiongea na niko kwangu.
Siwezi nyamaza kama unadanganya.
Kwani uliku
Wewe
Siwezi danganya. Kwa nini unadanganya na unasema ni nyamaze?
juu unaona Hussein? Hii plot unaona venye iko? Hii kanyumba, hebu wewe
Plot yenye nimenunua kwanza.
Ah.
nyamazie.
Sema kwanza kwanza plot yenye nimenunua.
Msipigane, msipigane, msipigane haki.
Hata siwezi pigana na wewe.
Msipigane haki. Kaa tu chini kidogo haki.
Siwezi pigana na yeye. Siwezi. Sina
Usinishike hata wewe.
Sawa, kaa tu chini kidogo.
nguvu ya kuharibu. Sina nguvu ya kuharibu. Na sitaki mimba itoke mseme ni mimi nimetoa.
Hebu
Hapana, msipigane haki. Msipigane, nataka
hapana, atatoka kwangu.
Hata hiyo mimba yenyewe kwanza hata nimesikia si ya Kevin.
hapana, nataka tu
Mhm.
Ule mjaluo wa hiyo plot yenyu mwenye mmekuwa mkilala na yeye.
Ndio daktari wako alikuwa amekwambia.
Ah, ah, ah.
Ah ah, hebu toka.
Haki, msipigane, msipigane haki.
Usiniguze mimba itoke useme ni mimi.
Msipigane haki, alafu itakuja kuniletea.
Usiniguze. Mwambie Kevin ukweli kwanza, huo mjaluo wa hiyo plot.
Unajua uko mjamzito sasa, unataka tena tuvurugane hapa alafu mambo ikiharibika tutasema.
Mwambie, mwambie. Si mwambie kwanza ukweli.
Sasa hii inakuuma sababu kushika yako, si ndio?
Watu wawili waongo.
Inakuuma sababu kushika yako.
Piganangi na watu wajawazito. Enda kwanza maternity.
Hebu fanya kunitolea huyu kwangu. Hebu
Hakuna mambo ya kwako mam. Umedanganywa, alafu umekuwa muongo kama wao.
wewe hukubeba ujauzito, si ulimwacha umekuwa daktari.
Umwambie Kevin ukweli, mimba si yake kwanza, because hata hana nguvu ya kuzalisha.
Unajua aje?
Tunajua ukweli kwenye umetoa mimba.
Unajua aje?
Na maisha kuna kaukweli kako hapa ndani Kenya msemi.
Tunajua ukweli kwenye umetoa mimba.
Kuna haki, hapana, usipigane haki. Hey, hey. Haki, msipigane, msipigane haki.
Hebu tokeni kwangu.
Sitoki
Haki, usipigane.
Hebu tokeni kwangu.
Haki.
Ah, fanyeni kutoka.
hapa, si kwako.
Ni kwa nani?
Hapa si kwako.
Ni kwa sio kwangu, ni kwa nani?
Hapa si kwako.
Haki, haki,
Wewe toka.
Mimi siwezi
msipigane.
Ah, ah. Kwa nini unamzuia?
kuguza hata isitoke niambiwe ni mimi.
Kwa nini unamzuia?
Sitaki mpigane.
Ah, unamzuia kwa nini?
Usitoe mimba ya Omondi useme ni mimi.
Sitaki mpige. Mimba ni ya Omondi.
Ehe.
Ulikuwa na yeye hapo tukilala na yeye.
Sema ukweli.
Ulikuwa hapo akinipea hiyo mimba?
Sema ukweli. Sema ukweli. Sitaki hata kukuguza.
Mm.
Enda mwambie Kevin mimba ni ya nani kwanza, kitu ya kwanza.
Ya Omondi?
Unaona venye anawaka?
Ah, ah.
Kwa sababu anajua ukweli ni ya nani mimba.
Mimba ni ya Omondi juu akinipea ulikuwa hapo, si ndio?
Tumuite. Tumuite.
Ulikuwa hapo.
Sifa zako nimezisikia.
Si unasema ulikuwa huko Dubai?
Hakuwa Dubai, alikuwa Saudi. Haki, usipige haki na hizi viti haki.
Ah.
Ah.
Basi tokeni kwangu. Fanyeni kutoka. Endeni.
Unaona wote, kila mtu ni muongo kwa hiyo boma.
Huyu alikuwa?
Huku wa Kenya, si ndio? Ukapata niko na mimba. Sasa inakuuma ya Kevo.
Mimba ya nani? Ya nani?
Unajua mambo ya shamba, hiyo mambo ya shamba kwani nyinyi wote mnajua shamba ilikuwa hapo, mlipata hiyo shamba huyo alinunua.
Kevin gani?
Wewe ukakuja ukaipata ikiwa haijajengwa kitu.
Mimi ndio nimenunua shamba.
Wacha nikwambie.
Imejengwa nyumba ya mabati.
Wacha niko
Mimi mwenyewe nimeonyesha message kutoka, kwani hii ni jina ya nani? Kwanza mwezi wa ngapi nimetumia Kevin pesa? Hizi ni message za nani?
No January last year September nini?
Kutoka January, hii ni nani?
za AI.
Ati kwani kuna M-Pesa ya AI?
Umepita umeedit. Umeedit.
Sasa tujasema picha yako ni AI.
Mbona mimi kila kitu yangu ni mbaya, yako ni mzuri?
Juu, wacha nikuonyeshe. Unaona kwenye nimekuonyesha? Hii plot yote wewe.
Wacha mambo ya kuonyesha juu hii ni mimi nilijenga. Unaonyesha nini?
Hiyo nyumba ya mabati.
Ni mimi nimejenga.
Achukue mabati yako uende.
Na ya mawe, pesa yenye nimetuma ikijengwa.
Hii nyumba ni mimi nimejenga from scratch. Huko kwanza chini mpaka kwenye iko.
Na pesa gani?
Lakini unajua kuna kitu ndio
Pesa yangu.
Pesa gani?
maana nilisema aje.
Kwani wewe tu ndio uko na pesa?
Unajua mami,
Ama Saudi tulikuwa kuko na, usiniongeleshe wewe. Saudi usiniongeleshe wewe.
unajua nyinyi wote ni
Saudi tulikuwa kuko na pesa.
unajua nyinyi wote ni at least wanawake mnaweza elewana kidogo. Huyu akwambia ukweli.
Na usiniite mwanamke, nasikia?
Kwa sababu wewe hujaniambia jina.
Achana na mimi.
Huyu alikuwa akituma pesa. Haujui hiyo.
Anakutumia.
Alikuwa akitumia Kevin na mama yake.
Nimetumia mzee wako.
Oh, good.
Aya, inafaa ukuwe umetulia saa hii
My husband.
Hata ungesikiza kwa sababu huu mtu tangu tuanzane na yeye hata hajui kukaa na mwanamke mmoja.
akuelezee, akuonyeshe.
Si mara moja nimempata na mwanamke. Mimi namsamehea, nalia namsamehea. Mama yake amenibembeleza.
Juu huko unajua kumtunza, tangu tushikane na yeye hajawahi ni cheat, hawajawahi ni pray.
Oh, wewe ndio uko na nini? Wewe ndio uko na nini?
Juu najua kumtunza vizuri.
Unamtunza na
Ni nini
Na kila kitu.
unamlisha, si ndio?
hiyo nyumba?
Unamlisha pesa yenye unafanyia yote unampea.
Na mbona hii paka inapita pita hapa kwa kila saa?
Hii ni ya mother in law, huyu ni mother in law.
Mbona hii paka inapita pita huko kila saa
Huyu ni mother in law.
Hizi ni
ikituangalia?
Huyu ni mother in law huyu.
madaktari, hii ni mauchawi zenu. Unaona hii?
Huyu ni yako na mother in law.
Hii ni macho.
Hivyo ndio mlifanyia Kevin kumbe.
Wewe unasema wewe na huyu mtu wako mnasema mnaleta daktari wenu hapa.
Mmemshikia kamote mpaka amekaa hivi. Hiyo ndio kazi yenu.
Sio ndio mama daktari wenu zenu hapa?
Hiyo paka inapita pita hapa kila saa.
Madaktari wa gani?
Uliza huyu.
Huyo ni mother in law.
Huyu Muislamu wenu hapa.
Ndio maana aliniroga mguu, ndio nikufe niwachie hiyo shamba usijue ukweli. Wewe ni mjinga.
Hizo ni mambo za wacha nikwambie, hii mguu ni mambo za kwenu.
Wewe ni mjinga kwanza. Wewe ni mjinga, wewe ni mjinga.
Wacha kuleta huku.
Kwetu hakuna mtu, kwetu hakuna wachawi.
Kwa nini wacha nikwambie. Venye ulikula mama yako na babako, it's good.
Yeye ndio, wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga.
Mimi ni mjinga, lakini niko na wazazi wangu. Wako si ulikula.
Kwani ni kuuliza
Alikula aje?
Ukirudia
wazazi kukufa ni mimi ndio nimewaua?
Alikula aje? Sasa ni mambo ya Mungu bana.
Hapana.
Hiyo ni mambo ya Mungu, si mimi.
Hiyo haiko hapana, hiyo tumekataa.
Aya.
Hakuna mtu hajui ulikula wazazi wako, na ukirudia kurudia hizo vitu zako ndio mguu iliteguka.
Na nini?
Naweza kusema hapa ati ni mother in law.
Kwa hivyo unanijua.
Hey.
Kwa hivyo unanijua.
Mjua.
Mimi nakujua tena sana.
Na mbona mnakana?
Venye unajua Omondi hivyo ndio nakujua.
Unamsikia?
Sasa maanisha kuna kitu yenye mnajua nyi wote, inamaanisha kuna kitu amepanga.
Okay. Nyinyi wote mmekula pesa yangu mkiwa mmepangana, si ndio?
So ni pesa gani wewe? Venye unaparara hivi ni pesa gani unaweza nirudisha nazo?
Kwa sababu nakaa kwa wenyewe mkikula
Si amewapatia pesa zote.
Gani hizo?
pesa yangu, ninalala kwa wenyewe.
Na kwani wewe ni mjinga aje
Kwa wenyewe mkikula pesa yangu.
unatuma pesa yote?
Mkilala kwa 4 bedroom yangu yenye nimejenga. Mimi nalala kwa kiti ya wenyewe kama mnakula 4 bedroom yangu yenye nimejenga.
Umejenga?
Haiwezekani. Daktari aitwe.
Unajua hiyo pati ya daktari akikuja madam aki.
Daktari aitwe.
Na si aitwe. Kwani anakuja na nini?
Unajua hata
Anakuja na rivers.
Nakwambia utaona moto.
Kutoka asubuhi hadi saa hii jioni na zile ukisema daktari aitwe. Kwani anakuja na nini na rivers?
akikuja aseme ukweli kuhusu hiyo boli yako tupate maybe ni si ya Kevin na
Ni ya Omondi.
Hii ni ya Kevo.
Si ya Kevin, sema ukweli.
unajua daktari inafaa ukuwe unaogopa usikuwe ufai kuwa kwanza kusema akuje akuje akuje.
Mimi siogopi kitu. Kama nadanganya ndio ningekuwa naogopa, lakini hii kitu najua hii mimba ni ya Kevo.
Sema ukweli. Huo neighbor wenyu after mmenichapa, mmenivamia, alinifuata na akaniambia kila kitu.
Alikuwa hapo.
Sijui, aliwaona mkinidhulumu. Na ameniambia kila kitu.
So we unasikiza tu ile ya kuambiwa.
Kwa sababu yeye anasema ukweli, si kama wewe na mother in law na huo bwana yako, bwana wa community husband.
Congratulations to him.
Community husband.
Juu alikukataa, hiyo ni wivu inakunyonga.
Wivu ya nini?
Na usiongelee bwana wangu vibaya
Ah ah.
Community husband.
wewe.
Hapana aki.
Community husband.
Utaniumiza mkono.
Mimi siwezi pigana na mtu amebebana kama wewe.
Aki usipigane haki.
Na ukinizuia tena kwangu. Unaona ile gate?
Sasa sitaki upigane haki.
Kwani natumia nguvu yako?
Sasa ukipigana alafu boli itoke tutaanzia wapi?
Kwani nguvu gani hiyo sasa?
Nasikia anasema mambo ya nguvu yangu.
Mmekula pesa yangu mpaka uko na nguvu ya kupigana.
Nakula pesa yako kwani mimi ni kiwete? Mimi najua kujitafutia.
Unajua kujitafutia na umekuwa ukikula pesa yangu.
Lakini ndio maana nimekuambia aje kuna vitu hujaambiwa. Yesu unaweza kuwa umejenga hiyo nyumba, hatukatai.
Na badala utulie tukwambie ukweli, uko na
Unaweza kuwa umejenga hiyo nyumba.
Tulie kwangu.
kierere, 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 kierere.
Unaweza kuwa umejenga hiyo nyumba, yes, hatukatai.
Mtu anafanya kazi ya mjengo 200.
Lakini kuna pesa zimekuwa zikiingia kwa mzee na mama zenye nafuu kuwa unauliza huyo uulize Kevin, hiyo pesa ametoa wapi na alifanyia nini?
Ametoa wapi pesa yote?
Kevin, wacha nikwambie, Kevin ako na kazi yake ya spare part.
Usikae tu kwa blackout.
Spare part gani?
Mimi niko na kazi yangu ya boutique. Na nimeandika kwa wasichana kama watano.
So hiyo pesa yote kwa hizo maduka na huko ushago tumeweka kuku na tumeweka ng'ombe. Hiyo pesa ndio tumekusanya na tukajenga hapa.
Ushago gani? Ushago gani? Kale kaplot kao kaplot kadini ka 50 by 100.
Umaienda huko ushago kwao?
Kwani mimi sina ushago kwetu tunaweza kushinda huko?
Umaienda ushago kwa kina Kevin?
Yeah. Yeah. Ni kwa sababu
Walikuwa na
Ukapata kuna nini?
hata huko na ni home.
shamba ilikuwa huko kubwa.
Hakuna shamba kubwa hapo, hakuna kitu hata wangeuza. Si wanadanganya mpaka ati venye wameuza shamba, hakuna kitu walikuwa nao. Huyu kijana nimemtoa akiwa na boxer mbili meraruka.
Wewe.
Kwa ni ukweli.
Ulishindwa na kutunza mwana.
Ni ukweli.
Sasa tuingie kwa nyumba nikuhesabie zenye ako nazo.
Mimi sijui kutunza. Huo si mwanaume, huo ni nyoka. Huo si mwanaume, ni nyoka.
Ni nyoka sababu wacha nikwambie.
Mwanaume wa kutunzwa anasemanga ukweli. Mimi natoka hivi kidogo kumtafutia na anaoa. Huo ni mwanaume?
Ulikuwa unamtafutia na unasema alikuwa na boxer mbili.
Huo ni mwanamke hata. Alikuwa na mbili.
Zenye ulikuwa umembaia.
Mimi ndio nimefanya meng'ara hivyo.
Unajua walimdanganya ati enda.
Kwa hivyo hata ulikuwa na suruali mbili kwa sababu hata yeye alikuwa na boxer mbili.
Beta mimi lakini sikumwacha yeye. Mbona yeye kama mwanaume angeenda kutafuta? Mimi ndio nilienda kumtafutia.
Jua ni mjinga.
We ni mwerevu sana ukikaa kwa mali yangu.
Kabisa.
Out nature.
Mimi. Kai. Wacha nikwambie.
Out ni nje.
Hebu sikiza hivi.
Mtaenda.
Hebu sikiza hivi.
Mtaenda na mtaenda cha uzuri.
Wacha nikuambie. Let me tell you.
Hamtaenda cha uzuri.
Huku ni kwangu na sitoki ngo.
Ha, kwako sasa.
Na sitoki.
Kwako.
Wewe inafaa uende uulize Kevin hiyo
Ukweli
Nikauliza nani?
pesa yenye alitumiwa, akwambie ukweli.
iko wapi?
Usikae tu ni kama ama kuna kitu yenye mmefanyiwa mnaongea the same thing.
Ukweli iko wapi? Hata wewe ama unajua.
Wacha nikwambie.
Huyo anajua kenye ilikuwa.
Maybe mlikuwa na business nyingine, mlikuwa na business
Ama huyo in-law amemwekea kitu anaongea same.
Hapana.
nyingine wewe na Kevo, lakini sio ya hapa. Hapa tulikuwa tunaenda kwa bank, tunaenda kwa hardware, tunahesabiwa vitu, tunaenda kwa bank, tuna withdraw pesa yenye iko kwa
Kwa hardware ya Wakamau yenye mimi nilikuwa nalipa vitu. Ama ni hardware gani ingine mlikuwa mnaenda? Kwa Wakamau mwenye ako na hardware hapo chini.
wewe.
Ama ni mgani?
Mlikuwa mnanunua vitu wapi? Ni hapo.
Ni nani? Si ni kwa Wakamau?
Wachana na huyu.
Ah, si ni kwa Wakamau mlitoa vitu.
Wachana na huyu. Wakamua kuna simiti ngapi? Hata simiti zenye ziko hapo ni 5.
Na ni nani alinunua?
Sasa tukichukua simiti 10 ataenda kuomba hizo zingine 5.
Ni nani alikuwa analipa hizo vitu?
Ni mimi.
Ulikuwa unatumanga pesa
Kwa hardware. Ananiambia, babe, unajua nimefanya nini? Nimebakisha sasa simiti kama 10.
Babe sasa.
That is what he used to call me.
In your dreams.
Sorry sana.
In your dreams.
ulikuwa
Sorry sana.
Babe.
unatuma pesa ya materials kumbe.
Nilikuwa natuma, namtumia pesa yake ya matumizi, natuma pesa ya material kwa huo mtu wa hardware because tuliagree nikimaliza miaka 2 nyumba ikuwa imeisha, tufanye nini? Nirudi Kenya because ilikuwa shafanya 4 years again. Sasa ilikuwa nimebakisha na ananibembeleza yeye mwenyewe na mamake. Please babe, wewe enda tu ujitume, ukirudi tutasettle.
Ulikuwa unapigania simu saa ngapi? Usijai muona na simu anasema ati kuna simu anagoja hapa ama anaenda kujificha na huko anapigiwa simu.
Mwenye unamwacha amelala, unaenda kazi, hata akinipigia simu utajua aje?
Kazi yake inafunguliwa na nani?
Kazi ya Saudi
Yes,
Na akiwa kwa spare ampigie utajuaje?
ni eh.
So kwa boutique.
Mnalala naye mnashi ama unaishi ndani ya simu yake.
Tunashinda na yeye.
Kwa hivyo wewe na mother in law iko hapo mnajua.
Yeah.
Nyi hata ndio mmekorogea basi Kevin.
Anakorogwa kwani ni mtoto? Anakorogwa yeye ni mtoto?
Nyinyi ndio mmemkorogea.
Unajua mimi kitu inanishangaza ni hii, mbona huyu ako defensive mode na hataki kujua ukweli?
Na hata juu kweli. Hutaki kujua ukweli juu mnajua mnakula pesa
Sitaki, sitaki, sitaki.
Ama mlikuwa mnajua?
yangu, si ndio?
Unakuja kuniambia mambo ya kwangu nikiwa kwangu.
Mtuambie tu.
Alafu mnafurahia kwa sababu wazazi wangu wayuko, si ndio?
Yaani hiyo kitu mnasherehekea sana bana.
Mpaka unanitukana venye mzazi wangu hayuko.
Si uliwakula?
Ni kama wewe ni Mungu, ni kama wewe ni Mungu wako waezi enda.
Wangu hawezi enda, wataenda time ya Mungu ikifika.
Mnafurahia wazazi wangu kama wayuko.
Na kama wake time yake ilifika.
Lakini
Na kama yangu ya time ilikuwa imefika, kwani unaweza ua mtu?
haiko imefika. Wewe ndio uliwaendea kwa hao madaktari wako.
Mungu ndiye anachukua. Madaktari wa gani?
Atukuje mu confuse Kevin hapa ndio uchukue hii plot. Wewe tunakujua sana.
Unasema
So
Sasa usikuja kuni blackmail na mambo ya Omondi hapa.
unijui? Unasema unanijua.
hauna haja na kujua.
Kwa hivyo ni ukweli unajua Omondi ndio mwenye mimba.
Si unasema unakuja kuni blackmail na mambo ya Omondi. Tutaenda kufanya DNA usimamie kama mtoto ni wa Omondi ni.
Nasimamia, kwani mimi ndio nilikutia mimba?
Na tunasema ni Omondi.
Unajua daktari anaweza tuambia tu kweli hata kabla DNA.
Eh, tumuite.
Umesema
Tunaenda hosi. Sio hao wagaga unakuja kusema hapa.
Mnaenda hosia, ni unaona venye utaki, ndio maana unaingiwa na baridi sasa, si ndio?
Mimi
Juu hutaki ukweli.
anaogopa.
Baridi sasa unasikia eh? Baridi mpaka nywele
Anasema mambo ya DNA juu anajua.
naogopa nikiwa kwangu.
Nani afanye DNA? Mimi niongezee pesa ingine after mmeninyang'anya pesa ingine.
Nani nimekwambia ukweli?
Shame on you.
Mimi niko na pesa yangu, naweza kukurisha uache kulala kwa wenyewe.
Shame on you. Nilishe, mimi niache kulala kwa wenyewe kwa sababu mnakula pesa yangu. Nilishe, nilishe tafadhali.
Ujielewi. Mtu anaenda Saudi anakaa 6 years, 6 years.
Kwa nini nisijielewi juu mmekula pesa yangu?
Hata hadi kachifuku kuja nayo.
Sikukuja na juu nimewajengea.
6 years. Kajengea nani?
Unajua alisacrifice akaweka pesa yake hapo kando.
Nyinyi.
Angejenga kwao kwanza.
Ningejenga kwetu, sina kwetu. Huo ndio mtu mwenye nilikuwa na find kama my home. Na ndio maana nimeinvest na yeye.
Una invest na mwanaume.
Mimi ni mjinga, wewe ndio mwerevu saa hii.
Si hata umeinvest huko.
Si ndio? Si wewe una invest huko.
Kwa nini? Yeah, juu tunakaa na yeye hapa. Kwa nini wewe ulitoka Kenya ukaenda nje?
Mnakaa na yeye wapi? Wewe unajua jana mtu mwingine.
Sikiza. Kwa nini ulitoka Kenya ukaenda nje ukaacha mwanaume kwa nyumba?
Nilikuwa ni mbebe kwa mgongo, yeye ni mtoto.
Kwani yeye
Nilikuwa ni mbebe, nilikuwa ni mbebe.
kwa nini yeye ndiye alikuwa anafaa aende akakutafutie?
Aende akanitafutie mtu kazi yake ni kulala na kuvuta bangi.
Mimi ananiachanga kwa nyumba, anaenda
Alikuwa anavutanga bangi.
Eh, alikuwa anavutanga bangi.
kunitafutia. That means hakuwa anakupenda, alikuwa anakutumia tu.
Anavutanga bangi.
Mimi sijaiona.
Eh, huwezi ona wewe.
Wewe ni kama
Wewe kila kitu yake uoni.
Ah, unajua Kevo unamjua vizuri.
Hakuna kitu yake anajua. Huyu wewe unamtetea kwa sababu umjui.
Ah, Kevo unamjua vizuri sana.
Umemjua miaka ngapi? Umemjua miaka ngapi?
Kwa nini?
Ah, umemjua miaka ngapi?
Hiyo ni yetu mimi na yeye, na sijakuja hapa tuvuane nguo mimi na yeye.
Sema tu.
Sijui.
Umemjua, unaona? My friend, huo nimemjua 8 good years.
Yeye ameamua kumtetea.
Sababu ni mali, hiyo ni mali yangu.
Huo mwanaume namjua, mali yako.
That is my personal person na lazima nimtetee.
Imagine ukitendwa niko tu hapa na kuona.
Na nani sasa?
Na wewe pia ukirukwa hii design, unajua inafaa kuwa worried kama wanaweza fanyia hivi mtu
Na huyo. Kama unaweza
Aje sasa?
mwingine na unajua vizuri wamekaa naye for all that long.
nifanyia
Alafu tena
Alafu amruke.
na mpaka na kuonyesha message.
Eh?
Kwa nini unakuwa kipofu kwa
Hadi amruke. Wewe huoni kama unaweza rukwa?
Hapana.
ukweli?
Unless atoke aende, aniache, lakini siwezi mwachia boma yangu. Hiyo nayo hapana.
Hey.
Sasa Kevin basi ako na boma mbili.
Tuseme hivyo, lakini hii hata sitoki hapa. Siwezi ng'atuka hapa unless sasa yeye atoke aende na maguo zake, aende kwa huyu mwanamke wakakae na yeye, lakini
Na mama yake, watoke na mama yake.
Sasa mtu atoke ni kuachie boma yangu yenye nimejenga. Kwani uko na wazimu?
chukua shamba yako, chukua shamba yako uniachie
We ni wazimu
Wewe ulikuwa unalipa materials hapo kwa Wakimani ama alikuwa anatoa nani wa
nyumba yangu.
wa Kemani.
Kamau?
Mimi sikuwa naenda kwa hiyo hardware ya Wakamau. Mimi nilikuwa naenda huko chini.
Huko unaenda kwa sababu material ilikuwa inaletwa.
Mimi nilikuwa naenda hardware yenye iko bypass, naenda nachukua material zangu hapo, naenda na waripa na from bank.
Hujui.
Nasikia?
Uko na marisiti?
Leta message.
Yeah, niko nazo.
Ahaha, leta message.
Hizo marisiti hebu tuzione.
Unachekesha sana. Leta message, leta receipt.
Ndio hizi, acha nikuonyeshe.
Hakuna kitu unaweza onyesha juu unajua ni uongo.
Unaona?
Umenunua simiti moja unaona imejenga hiyo nyumba yote ikaisha. Simiti moja haiwezi jenga
Moja.
Hebu tuzione hizo marisiti.
Ndio hizi.
four bedroom.
Ah, nyamaza. Ndio hizi. Unaona? Hizi zote ni message za, hizi zote ni receipt. Unaona? Tunaenda kwa bank na yetu ni joint account, mimi na Kevo. Unaona? Unaona? Hizi zote zinasoma
Hii mimi tu send to send send. Hii sioni risiti yenye wamekuandikia risiti imelipa simiti na nini na nini.
Yeah. Wapi picha?
Ndio hizi.
Mimi niko na evidence ya kila kitu mpaka pesa nilikuwa nalipa kwa Kemani.
We nyamaza. Kwani we nani kipofu huoni?
Tunaweza enda kumuuliza.
Hebu ona.
Eh?
Unaona hizi zote? Hizi sio receipt.
Hizo ni nini sasa?
Hizi sio receipt.
Hizi ni zenye mtu ameandika na mkono.
5000. 5000 imejenga mansion.
Kwani hapo wanaandikanga na mkono?
Unaona 5000 ama 500?
5000 imejenga mansion.
Hebu fanya hivi. Sasa sijui tunabishania nini?
5000.
Gate ndio hii.
5000 inajenga mansion.
Wewe na mtu wako mlikuwa mnafikiria mnakuja kuninyang'anya?
Mi hata sitaki kukuguza.
Mimi sio Kevo. Mimi sio msoft kama Kevo.
Sitaki hata kukuguza.
Ah, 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 hapana.
So guys, mimi naona tu tulete daktari juu kama mnashinda.
Enda mpeleke kwa
Afadhali daktari aletwe kwa sababu huyu na bwana yake wameamua
Ha?
Hebu fanya kupita hapa.
kunihangaisha. Mtanipea mali yangu nyinyi.
Hebu pita.
Usipigane.